Nachoweza kusema kiukweli, sitaweza kuimba, ila Donald rafiki yangu mpendwa, niongee tu kwa uchache. Shalia sana, shalia mno. Mungu tu anitie nguvu. Donald alikuwa ni rafiki yangu sana, rafiki mno, ni rafiki kupitiliza. Vitu vingi navijua kwake, kwangu ni rafiki aliyekuwa ananisaidia mambo mengi, namsaidia, rafiki kupitiliza. Dodoma imechukua uhai wa Donald. Ajali imechukua uhai wa rafiki yangu. Kwa kweli inauma, inauma sana. Mara ya mwisho na Donald tumekubaliana kwamba wote ni wana CCM, tunampenda rais. Mwenzangu ni mwenyekiti wa UVCCM Oysterbay. Tukasema basi wananchi. Nitoka 2005 ni mwanachama wa CCM, tumeimba sana, tukawatumikia wananchi, tukakubaliana kila mtu akagombee. Kagombea Moshi, mimi nikaenda Mkalama Singida. Kwao kule tukagombea tukamaliza. Tukaambia basi sasa hivi turudi Dodoma. Tukaenda Dodoma tumekaa, lakini baadaye mimi nikamwambia naenda Dar es Salaam nikaone familia, najua mimi mbalimbali. Fika Dodoma tunaongea, mara ghafla kwa taarifa za kufa. Jamani, mimi sasa kuongea, nawashukuru sana wote, asanteni wote wote, nawashukuru mno. Mungu awabariki sana. Mwishoni tuliimba nyimbo tukasema tumpongeze Rais Magufuli kwa mazuri anayoyafanya. Na wazo hili alitoa Donald. Mimi nilikuwa niko Mwanza, nikamwambia ngoja nipande ndege na kuja Arusha. Nikaja tukakodi apartment ambayo iko Njiro kwa ajili ya kufikia na katibu wetu Stella, wakawa na mawazo mazuri. Tukatengeneza wimbo kwa siku mbili tu, tukashirikisha waimbaji wote, wengine hawakuweza kufika, lakini wale waimbaji ndio walishiriki, angalau tuimbe wimbo kumwenzi ndugu yetu. Tulisema tutakumbuka mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wimbo, nasikitika Dr. Donald hajajua hata majibu yake ya ubunge ya mtokaji.